Ni kweli nimejiuzuru tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, na sababu ya kujiuzuru ni huduma mbovu tunayopata hasa ngazi ya wilaya kwa kudharau maoni yetu sisi. Tukipeleka changamoto kule tunaambiwa tunajipendekeza kwa wananchi ili tupate kula. Sasa ukiambiwa maneno kama hayo, manake viongozi wetu hawako tayari kushirikiana na sisi kutatua kero za wananchi. Mimi kabla sijawa diwani nilikuwa mwenyekiti wa chama wa kata. Kwa hiyo niko madarakani siku nyingi, kwa maana ya madaraka ya chama, lakini kwa maana ya madaraka ya serikali ni mwaka 2020. Kwa hiyo huu ni kama miaka miwili na nusu au mitatu kasoro hivi. Kwa sababu ya kujiuzuru ni kushinikiza wawahudumie wananchi. Sasa tukiona hawahudumii, basi tatokea mlango mwingine kwenda kuwahudumia. Kwa hiyo sio lazima wahudumie hao, kwa sababu Watanzania wanaostahili kuwa viongozi ni wengi. Na ndio maana umeona rais anatumbua na kuweka mtu mwingine baada ya kuona mwingine hafai kwenye nafasi fulani. Niko tayari kujiunga na chama chochote kwa sababu vyama vyote ni halali nchi, ili mradi kiwe kimesajiliwa. Na vyama vimeletwa kwa lengo la kuleta maendeleo. Kwa hiyo chama nitakachoona kinanifaa basi nitajiunga nacho. Kwenye chama changu nafikiri watu wamechoka kuwahudumia wananchi.
Ya kujiuzulu.
Changamoto nyingi, masuala ya ardhi, masuala ya kero za mifugo. Sisi hapa tunapakana na manispaa. Ardhi yetu ilistahili imepimwa miaka mingi, lakini mpaka leo tunapigwa chenga na serikali na wanaohusika hasa wataalamu. Mwisho wa siku Morogoro inabaki kuwa na migogoro miaka yote na maendeleo hakuna kwa wananchi wa Morogoro. Kwa Watanzania niseme kwamba upatapo nafasi yoyote wajibika kwa waliokuchagua, kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi na kuleta maendeleo. Na ndio maana mimi niligombea udiwani ili nisaidiane na wananchi wangu kuleta maendeleo, lakini mwisho wa siku viongozi wenzangu wa ngazi za juu wanakuwa kikwazo. Nchi hii haimzuii mtu kugombea eneo lolote. Sio lazima nigombee Mkambarani, lakini kuna kata nyingi, lakini vile vile kuna fursa nyingi za kufanya uongozi, sio lazima uwe diwani.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Rais aangalie, kuna watu wanakitumia chama kama madalali kwa kusababisha migogoro kwa manufaa yao wenyewe, lakini mwisho wa siku wananchi wananungunika sana huku chini, na walio wengi hawana uwezo wa kwenda mahakamani na kupata haki. Kwa mwisho wa siku kama serikali hatutasimama, basi haki za wananchi zitaporwa kila siku. Mkoa wa Morogoro tunaona kama shamba la bibi vile, kwa sababu mkiwa na mkuu wa mkoa ambaye mmepanga mikakati alafu baada ya muda mfupi anaondolewa, kufanya kazi na wakuu wa wilaya kwa miaka mitatu alafu wanne, kwa kweli sio kitu kizuri sana. Mimi naomba mamlaka zinazohusika basi ziwe zinawacha watu wanafanya kazi kwa muda mrefu ili kutatua changamoto ambazo tayari zimewekewa misingi na wananchi pamoja na sisi viongozi wa chini kwenye kata huku na maeneo mengine. Wananchi, mimi ni mwananchi mwenzao, kwa hiyo tutashirikiana kufanya maendeleo, hata yale ambayo nilikuwa nayafanya tutaendelea kuyafanya. Kwa mfano sasa hivi tunajenga kituo cha polisi hapa kwangu, na mimi ni sehemu ya wadau. Mimi ni mpambanaji, tutaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo yanasonga mbele. Kwa sababu kiongozi bila kupata wadau na wananchi wengine hawezi kufanya maendeleo peke yake. Kwa hiyo mimi niko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunapiga hatua zaidi.